Wa kuweza kushiriki neno lake, na tutaingia moja kwa moja katika ujumbe wa siku ya leo, na ili tuweze kujua ujumbe ambao Mungu ametupatia. Ujumbe ambao ni wa siku hii una mada ya uponyaji, healing. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatunenea hali ya uponyaji, na ninashukuru Mungu kwa sababu kwa hizo dakika ambazo zimepita, Mungu ameweza kutuhurumia na tumeona watu wameponywa, tumeona watu wamekombolewa, tumeona maisha ya watu yakifunguliwa, na ninashukuru Mungu kwa sababu ametenda sawasawa na neno ambalo alikuwa amelipanga siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru sana kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu moyo wangu na ombi ambalo nilikuwa nalo ni kwamba Mungu wetu kile amekusudia siku ya leo tukaweza kukipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapoangalia vile ambavyo tumeshuhudia uponyaji ukifanyika, vile tumeshuhudia watu wa Mungu wakifunguliwa, Mungu anatuonyesha kwamba anatupenda wakati tuko na afya. Anataka tuwe watu ambao tuko na uzima, watu ambao tuna nguvu, watu ambao si wadhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo tumeona kwamba Mungu hujali maisha na afya zetu. Katika maumbile pia tunaona Mungu alipoumba wanyama na mimea. Baadhi ya wanyama na mimea ambao tunajua ni vyakula na vingine hata ni dawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale watu ambao ni madaktari, matabibu, unadhania dawa ambazo huwa wanapatia watu hutoa wapi? Haleluya. Umewahi jiuliza? Umewahi jiuliza wanatoa wapi? Hata tunajua kuna miti ya kiasili. Kuna ile ambayo inaitwa kwa mfano, kuna majani yanaitwa aloe vera. Watu wanamuita mgwanogo, mnajua hiyo? Hiyo ni Mungu aliumba. Nimeona hata watu ambao wanafuga hata kuku, akichukua tu majani pale aweke kwa maji, watu wanasema hata inasaidia kuku wakati wako na minyoo inaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtu akiumwa na kichwa akichukua tu ile anapona. Kuna ingine inaitwa mwarobaini, neem tree. Bwana Yesu apewe sifa. Ila inasemekana inaitwa mwarobaini kwa sababu inaponya magonjwa 40. Bwana Yesu apewe sifa. Magonjwa mengi mtu akigonjeka, na hata madaktari huwa wanaenda wanachukua ile miti. Hata kuna miti mingine wanachukua maganda yake, ngozi yake wanachemsha. Wengine wanachukua hata mizizi wanatumia. Na siwafundishi mambo ya miti ni dawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila tunaangalia nani aliumba hiyo miti. Haleluya. Hawa wanyama, umesikia hata mtu ameandikiwa akunywe supu kwa sababu mtu ni mgonjwa. Akikunywa supu ya ng'ombe, supu ya kondoo, hata wengine wanaandikiwa supu ya ngamia na wanakunywa mifupa inarudi sawa sawa. Sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu aliumba akiwa na kusudi. Hata siku ya leo kuna vitu ambavyo tukikula, kuna mtu anaandikiwa anaambiwa wewe enda ukule hii. Kama labda mtu amepungukiwa damu, anaambiwa wewe kula hii. Anaambiwa wewe kula majani mengi kama spinach, vitu kama vile ukikula mwili wako unarudisha damu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu aliumba. Haleluya. Madaktari nao wamejua, wanaenda kwa ile miti, wanachukua chembe chembe hata kutoka kwa wanyama na wanatumia, wanatengeneza dawa. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnajua sisi huwa tunaenda hospitali? Kwa sababu kuenda hospitali sio makosa, sio dhambi. Haleluya. Lakini tutakuja kuona Mungu anapotuponya ni nini kinahitajika. Hata aliwaahidi Waisraeli nchi yenye maziwa na asali. Kwa nini aliwaahidi nchi yenye maziwa na asali? Nani hapendi maziwa hapa? Kwa hivyo kama umefungiwa kunywa maziwa siku ya leo na kuombea, kutoka sasa uanze kunywa maziwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtoto akizaliwa anapewa maziwa. Sisi tunapenda maziwa na ni Mungu aliwaahidia. Hakuahidia tu vitu ovyo ovyo na asali. Haleluya. Kuna mtu apendi asali hapa? Kwa hivyo Mungu aliwaahidi maziwa, vitu vitamu kama asali, Mungu anataka tutumie. Ole wako mpendwa, kama umefungiwa vitu kama zile ambazo zina utamu, ambazo zinafaa. Siku ya leo ninaombea mtu ambaye amezuiliwa kwamba usitumie vitu vitamu, wewe unatumia tu vitu ambavyo ni chungu. Mungu akuondolee. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua asali inatumika kwa mambo mengi.
Kuna watu hata ambao wameambiwa wasikunywe sukari wanatumia asali. Kuna watu badala hata kutumia vitu kupaka mikate wanapaka asali. Na unaona haya ndio Mungu aliwaahidia watu wake, hata nyama. Kwa hivyo kama kuna mtu amefungiwa nyama hapa, ninakuombea Mungu kutoka sasa huo unakula na isikuharibikie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anataka tuwe na afya. Na ukiangalia katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, tunaona Mungu huponya magonjwa. Daudi alikuwa anashukuru Mungu. Psalms 103 verse 3. Biblia inasema kwamba Psalms 103 verse 3. Who forgiveth all thy iniquities, who healeth all thy diseases. Daudi alikuwa anasema, bless the Lord, O my soul. Mtukuze Bwana, sifu Bwana moyo wangu, yule ambao hukutendea mazuri, na usisahau hata jambo moja. Na akakumbuka Mungu anaponya magonjwa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ujumbe wa leo, haijalishi ni magonjwa yapi yamekuandama, Mungu anaponya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mnajua hata watoto wameandamwa na magonjwa, Mungu anawaponya watoto na hawafi, wanaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu ambaye amekunywa dawa nyingi hapa labda kuniliko mimi nilipokuwa mdogo. Magonjwa ya kifua yaliniandama, niligonjeka, niligonjeka, hata nilikuwa nimeambiwa sitafurahia mimi. Mimi hata huwa ninawaambia nilikuwa nimenunuliwa kabuti nikiwa na miaka mingapi? Nilikuwa na kitu miaka 7 hivi, na nilivalia ile koti mpaka nilipomaliza form 4 kwa sababu niliandamwa. Watoto vile huwa unaona wanacheza. Siku ya leo mimi huwa naona watoto wakicheza kukiwa na baridi. Hata huwa siwaulizi sana, hata nikimwambia avae sweta. Mimi niliishi kufokewa, niliishi kuchukuliwa hatua kali. Ni wewe hauna sweta. Kwa sababu dakika hiyo nyingine nitashikika, nitakohoa, nitagonjeka hata shuleni. Si mara moja nilikuwa napelekwa nyumbani kwa sababu nimeandamwa na magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu ameniponya. Mungu anaponya magonjwa yote. Haleluya. Na hata ukiangalia Zaburi 107 mstari wa 20, twende katika Zaburi 107 mstari wa 20, inasema, He sent his word and healed them and delivered them from their destructions. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ulituma neno lake na kuwaponya watu na kuwatoa katika maangamizo yao. Haleluya. Wakati mtu ni mgonjwa, ni vizuri tujue Mungu tu ndio tunafaa kumkimbilia. Tunafaa kumlilia Mungu. Kwa neno lake alilituma akaponya watu wake, na siku ya leo amepeana hili neno ili aponye watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshuhudia uponyaji umeanza, tumeshuhudia ukombozi, watu wameanza kukombolewa. Na wewe labda kuna ugonjwa uko nao, hata umesikia watu wanatoa ushuhuda. Mimi ugonjwa ambao nilikuwa nao hata singeambia watu, hata magonjwa ambao huwezi ambia watu, kwa sababu labda hata mahali aliko hawezi taka mtu aone. Bwana Yesu apewe sifa. Yale magonjwa yanafika mwisho siku ya leo. Haleluya. Na hautaangamia. Mungu anatoa watu kutoka kwa maangamizi. Unajua magonjwa sio ya Mungu. Haleluya. Usigonjeke useme hapana ati ni Mungu. Mungu hawezi kukuletea magonjwa. Ni mlango huo unafunguka, lakini si Mungu ataleta magonjwa. Shetani ndio huwa anatesa watu kwa magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua ndio maana Mungu anaponya watu, anajua shetani anafinyilia watu. Tunajua vile alivyomtesa Ayubu. Soma katika kitabu cha Ayubu 2. Ayubu sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inasema baada ya Ayubu kujaribu kuiba mali ya Ayubu, shetani kujaribu kuiba mali ya Ayubu, nini kilitokea? Tunajua ile habari ukianzia pale moja. Alienda akajitokeza mbele ya Mungu, malaika wakijitokeza pale. Unajua shetani hana aibu. Hata hapa si kwamba haoni nini kinaendelea, hata kama ni kuchungulia, anaona kuna moto, anaangalia, anaona huyu anakumbukwa, anasikia haiwezekani. Akaambia Mungu, sasa unajua unaniuliza kama nimekuonea mtumishi wako, hakupendi bure. Mungu akamwambia hapana, mali yake ndiyo hayo. Akaenda akayangamiza yote.
Akatuma moto ukaangamiza, wanyang'anyi wakaiba, upepo mkali ukaangamiza, akaangusha nyumba ya Ayubu, akaua watoto. Alimtesa kweli kweli, akatesa mali yake na watoto. Biblia inasema pale katika Ayubu 2, alienda tena. Alipojitokeza tena, Mungu akamuuliza, umenionea rafiki yangu? Kwa sababu shetani kazi yake ni kutangatanga. Haleluya. Anazurura kama simba akiangalia watu wa Mungu. Biblia inasema alimwambia Mungu hapana. Mwanadamu anaweza fanya kila kitu kukupendeza Mungu, lakini guza maisha yake, guza mwili wake, atakuacha. Mungu akamwambia hapana. Unajua Mungu anatolea watu ushuhuda. Shetani anaenda anamwambia Mungu hapana. Huyu ni kwa sababu umempea afya. Huyu ni kwa sababu hata homa hana. Mungu akamwambia hapana. Sasa shetani anaweza tisha Mungu na anajua mioyo yetu. Haezi. Mungu akamwambia tazama sasa. Mali ya Ayubu umeguza, hata mwili wake nimekupatia, nimekuruhusu, lakini usiguze moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimruhusu, lakini Mungu anaangalia, anaokoa watu kwa maangamizo. Anajua shetani akipewa nafasi kukua ni dakika moja. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia enda. Mara hiyo hiyo shetani hakungoja, akamrushia majipu, sio homa, majipu. Mnajua majipu, vidonda ambavyo vinatokwa na usaha. Akamtesa Ayubu, akachukua chombo akaanza tu kujikuna. Alikuwa tu anajikuna nacho, anajikuna mpaka akalaani siku aliyozaliwa. Ilikuwa ni uchungu, ni taabu, lakini hakumwacha Mungu, hakumlaani Mungu. Hata mkewe alipomwambia hapana, kwa nini usilaani Mungu ufe? Bwana Yesu apewe sifa. Mkewe aliona sasa ukilaani Mungu ni hivyo. Ayubu alimwambia, wewe umeongea kama watu 10 ambao ni wapumbavu. Kwa nini Mungu atupee kila kitu tunapokea kwa furaha, na mabaya yakija tunasahau Mungu ndio hutupa mazuri tumwamini? Na Ayubu, Biblia inasema hakukosea Mungu katika hiyo Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi wapendwa, hata magonjwa kama yale tunajuaje labda ni ukuta umefunguliwa? Tumeona mtu akikombolewa, adui anamwambia usikuje kwetu tena. Vitu ambavyo tunachukua, vitu ambavyo tunatumia, ni mlango ambao adui akipata anaingilia pale. Kwa hivyo tuangalie maisha yetu ili magonjwa mengine tuyaepuke kutokana na mienendo ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume 10:38. Biblia inasema vile ambavyo Mungu alimtia Yesu mafuta. Angalia katika ile Matendo ya Mitume 10:38. Mungu alimtia Yesu mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka akiponya wote walioonewa na Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata siku ya leo kama kuna mtu ameonewa na Ibilisi, ninatangaza Mungu akukumbuke. Wewe ambao adui amekutesa, ametesa familia yako, ametesa maisha yako kwa magonjwa, siku ya leo Mungu akakukumbuka ukaweza kuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio leo tu. Unaona Ayubu ni kupangiwa, alipangiwa. Inaweza kuwa leo uko mzima na shetani anapanga vile atakuletea magonjwa. Yale magonjwa tunafunga mlango, shetani hatakuja kukuandama katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaona Mungu ambavyo alimtumia Yesu akakomboa watu walioonewa na Ibilisi. Hata Mathayo 4:23 tuone pale. Mathayo 4:23 Biblia inasema Yesu aliponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna. Alikuwa anawaponya watu. Haijalishi ni ugonjwa wa aina gani, haijalishi ni udhaifu wa aina gani. Hata ukisikia mwili wako ni mdhaifu, unashindwa hata kufanya kazi. Mimi kuna wakati niligonjeka, na kabla ya kwenda hospitali nilikuwa najihisi mdhaifu sana. Nikaanza kulemewa kukula, nikaanza kujiona, yani ninajihisi tu mimi ni mwepesi. Na nilijua kweli hakika nimewezeka. Siku moja tulipokuwa tunaenda shambani na mama, tulikuwa tumepita mahali kwa barabara, alafu tukaona njia ya mkato, tukapitia kwa shamba lingine liko kubwa kule ambako auntie anafanya kazi. Tulipokuwa tunaenda nikiwa mbele, mama akaniangalia, alafu nikasikia ameniuliza, na unatembea namna gani? Aliniangalia akashangaa, kwani mnakaa unatembea namna gani? Nini mbaya na wewe?
Aliona hata kutembea nimeonewa, hata siwezi simama wima, siwezi tembea wima. Shetani alikuwa amenitesa hivi kwamba hata kutembea nilikuwa ninasijui vile nilikuwa natembea, hata siwezi sema. Kuna watu wanainamishwa na shetani, hata huwezi inuka, hata unaenda kama mtu ambaye anapelekwa na upepo, hata ukipimwa uzani hauna. Siku ya leo Mungu anaongezea watu uzani. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo watu wananyooka, unanyooka, unaenda ukisimama wima, unaenda nyumbani ukiwa na afya. Mungu aanze kuwarejesha afya wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu akiwa mgonjwa. Hata chakula kile unapenda huwezi kula. Mimi siku ya leo hata huwa najiuliza ni nini naweza kula sana. Mimi hata ukiniwekea nyama hapo, uniwekea vitu vitamu, nitafurahia, nitakula, lakini kesho ukiniletea nitakwambia hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisemi kwamba nimefungiwa. Kwa ninakumbuka mimi hata ungeniletea nini, vitu vya mafuta singetaka. Pneumonia ilikuwa imenikanganya, ilikuwa imenisukuma. Haleluya. Mimi kitu ambacho saa hii hata huwa ninapenda ni githeri. Wewe unapenda nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na sio githeri kile cha kukaanga, kile ambacho unaweka mafuta, kile cha kuchemsha unaweka chumvi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nikikuja kwako unipe. Unajua watu wanasema pastor hawezi kuja kwangu akule githeri. Oi, sasa ati nimpe arukarukisha juu. Hapana, mimi nipe hicho. Haleluya. Nilikipenda hiyo siku. Unajua kufanyiwa matibabu nusu ya mwaka, hata ni zaidi ya nusu ya mwaka. Hata nikikunywa maji moto, nimezuiliwa hata siwezi kunywa maji baridi. Akanihurumia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wengine walikuwa wananiambia na wewe unajipenda sana. Kama kuna mtu anajua kujiangalia ni wewe. Nikiwa shule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nilikuwa nabeba maji moto na kadhaa. Haleluya. Moi mtu akijua kweli. Hata mimi unajua maji baridi nafikiri huwa ni matamu. Nani wanapenda kunywa maji moto hapa? Inua mkono. Ati ukiwa na kiu unakunywa maji moto. Sasa yule alikuwa anadhania ni kujiangalia. Na mimi nina miss maji baridi. Ah, haleluya. Kwa hivyo vile vizuizi leo vinaondoka. Mimi ninajua Mungu huwa anaondolea watu. Na unafurahia kama watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Na unafurahia zaidi kwa furaha ya Bwana. Unaweza kuwa unaona watu wanafurahia, unasikia hapana. Watu waliona ninafurahia, ninakunywa maji moto, hawakujua mimi hata mimi nitafurahia nikinywa baridi, nikate kiu sawa sawa. Haleluya. Unaona Mungu hakuachia pale kwa Bwana Yesu Kristo. Hata siku ya leo amepeana vipawa vya uponyaji. 1 Corinthians 12 verse 9. Wakorintho wa kwanza 12:9 inasemaje? Kutokana na Roho yule yule kuna vipawa vya Roho Mtakatifu, ndiye amepeana vipawa vya uponyaji. Na hapa ninajua kuna watu wako na vipawa vya uponyaji, vianze kufanya kazi. Ukipata mtu ni mgonjwa, unamnenea, unamwambia Bwana alituma neno lake, pokea uponyaji, na mtu anaponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata Petro na Yohana walipokuwa wanaenda katika hekalu la Mungu, walipokuta hata kiwete hawezi kutembea, lazima apelekwe, ainuliwe, apelekwe pale. Alikuwa ni mlemavu. Siku ya leo ulemavu unaondoka. Wakamwambia tuangalie vizuri. Yeye anangojea wampe pesa. Biblia inasema Petro alimwangalia vizuri akamwambia, sisi kile unataka hatuna pesa. Unajua kuna mtu akiteswa na magonjwa hata kwa sababu amezoea kusaidiwa, amezoea kupikiwa, kufanyiwa kazi, hata anasahau uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Umezoea hauponywi, umezoea tu ni shida. Hata watu wanasema mimi nitakufa na ugonjwa. Siku ya leo nani amekuambia? Kanusha yale maneno, hautakufa. Na wewe hauhitaji fedha, hauhitaji kufanyiwa kazi, hauhitaji kubebwa. Utaweza kutembea kwa miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utajifanyia kazi. Wakamwambia hatuna fedha, tuangalie vizuri. Lakini katika jina la Bwana Yesu Kristo, simama utembee kwa miguu yako. Haleluya. Walimpatia hicho, na hicho tumepewa bure hata siku ya leo, nasi tunakiachilia. Kuna uhai katika ya madhabahu. Magonjwa ambao wameandama watoto, hata kama kuna mtu mgonjwa nyumbani, utaenda umkute, Mungu anamshughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku ya uponyaji. Haleluya. Kwa hivyo tutaponywa.
Na Mungu anatarajia kwa watumishi wake waponye wagonjwa. Mtumishi wa Mungu Naamani ameponywa. Ameambiwa enda Yordani uingie mara 7. Amelalamika, amesema kwani kwetu hakuna mito? Mtumishi wa Mungu ameniambia niende Yordani. Mtumishi akamwambia kama ukiambiwa utoe fedha ngapi ama ufanye kitu kikubwa, singefanya. Kwani kuingia hapo wakamuuliza, akaingia. Alipotoka pale, Biblia inasema ngozi yake ilirudi akawa kama ya mtoto. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu anafanya mtu. Tuangalia Gehazi, mtumishi wa Mungu ameambiwa, nimekuletea dhahabu, nimekuletea pesa. Biblia inasema ni bure. Akamwambia hapana. Unajua Elisha alisema mtume aje kwangu ajue kuna Mungu Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa angechukua pesa, angesema anakuambia huko, hapa ni pesa zangu ziliniponya. Musa alichukua mifupa ya Yusufu kama alivyowaapisha. Ilipofika siku ya kukombolewa, wakaibeba waende wakaizike kule. Alisema hata kama ni mifupa nitafika. Kwa hiyo magonjwa yasituzuilie. Tunajua tukiwa uhai, hata wakati hatutakuwa duniani, Mungu ambaye ameachilia uhai, bado ule uhai utakuwa hata kule kwa ile mifupa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nashangaa watu wa siku ya leo ati wanasema hawataki kuzikwa, wachomwe. Sasa unachoma mifupa ya nini? Kwani mtu akifufuka nini kinafanyika? Ezekieli pale tulipoona Ezekieli pale 37. Biblia inasema aje Ezekieli 37 mstari wa 4, again he said unto me, prophesy upon these bones and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. Verse 5, thus saith the Lord God unto these bones, behold, I will cause breath to enter into you, and you shall live. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii mambo ya watu kuchomwa mimi sijui ilitoka wapi. Na kwa Biblia mimi sioni mahali watu walikuwa wanachomwa. Ila mifupa izikwe pale. Kama ni siku ya ufufuo, yule mtu atafufuka, ambaye alijua Bwana atafufuka, atapata nyama, atainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hata kama Biblia inasema sio mwili huu utafika kwa Mungu, ni kama vile tunapanda mbegu. Unapanda kwa mfano mahindi. Ukipanda hindi, hindi lile lazima life, liweze kuoza, lipate mwili mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mtu kama hautazikwa pale, ni nini kitaoza pale? Ufufuo upatikane, upate nyama. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, hata wakati watu wanaweza kupumzisha wapendwa wao, waangalie sana. Na unajua Mungu akikuponya ndio dawa na matibabu inafanya kazi. Kama Mungu hajaachilia uponyaji, hauwezi pona, hauwezi pona. Wafalme wa Pili 20 mstari wa 7 hadi wa 11, Biblia inasema tunajua habari ya Hezekia. Ukisoma katika kitabu hiki utakuta kwamba Hezekia aliugua, Mungu akamwambia mtumishi wake Isaia, enda umwambie atakufa, enda umwambie apange nyumba yake. Naye akamlilia Mungu, Mungu akamwambia rudi. Hata hapo ametoka kwa mji. Biblia inasema hapo ametoka kwa mji, neno la Bwana likamjia likamwambia, enda umwambie hata kufa. Nimesikia kilio chake na nimemuongeza miaka 15. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema mtu wa Mungu aliwaambia, chukueni mtini, fig tree. Wakaambiwa chukua mkate wa tini uweke kwenye jipu. Alikuwa na kidonda kikubwa. Wakachukua ile matawi ya mti ya mtini akaeka pale, na siku ya tatu alikuwa amepona. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo dawa ambazo tunameza wakati unasikia uko na homa, wakati unasikia uko mdhaifu, usikimbilie kunywa dawa mpendwa, kimbilia kwa Mungu. Umwambie Mungu wewe ndio unaponya. Omba Mungu, mwambie niponye. Ambia Mungu hata nikimeza hizi dawa ukazitia uhai, nikinywa niweza kupona, na utaweza kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Tusitangulie kukimbilia hospitali, alafu wakati uko hospitali unaona ni mwisho wako, ndio unaita watumishi. Anzia na watumishi, anzia na Mungu, ili hata matibabu yoyote yakifanyika utaweza kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na unajua Mungu huondoa hata mipaka ya vyakula ambavyo umefungiwa usivile.
Ha? Kuna watu sasa hivi umefungiwa vyakula. Kama umefungiwa vyakula inua mkono juu. Hapa kuna mtu amefungiwa vyakula, unaambiwa hutakula kitu fulani. Nakumbuka senior pastor alikuwa amefungiwa hata hakuwa anakula mayai. Yeye hata kuna wakati alikuwa amejaribu we. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo huwa anakula. Mungu anaondoa mipaka. Wale mmefungiwa hamtakula kitu fulani. Kutoka leo ninaomba hiyo mipaka iondoke katika jina la Yesu. Na unajua hata kuongeza weight. Niliona mtoto wakati mwingine alikuwa amefinyika sana. Akafanyiwa ukombozi na akaanza kuongezwa nyama. Akaanza kuongezwa nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Mnajua ndio mtu apate afya, sio kukula sana. Haleluya. Sio kukula sana mpendwa. Mungu anasababisha kila unakula hata kidogo. Ukikula hicho githeri nimekwambia ninakipenda, mwili wako unajengeka. Watu wanashangaa wewe siku hizi uko na pesa. Na wewe haukuli ati nyama unakula kila wakati, na sema hamtakula nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona sasa ukula chakula chote. Danieli 1 mstari wa 15 hadi 16. Tunajua habari ya Danieli. Danieli walipotekwa nyara wakapelekwa Babeli, Biblia inasema walibadilishwa majina. Mfalme akasema nichagulie vijana ambao watafanya kazi katika utawala wangu. Na Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wakachaguliwa. Wakaambiwa hao watu walishe kwa miaka 3, waje mbele ya mfalme wakiwa wanapendeza. Ninawaombea Mungu awape afya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukiwa na afya unaweza ondokewa kwa barabara. Mimi nawaambia kuna wakati nilikuwa principal. Nilikuwa nimepewa nafasi katika shule fulani. Na nakwambia sasa saa hiyo hata nilikuwa mdogo. Nilikuwa tu ndio nimemaliza shule. Sikuwa nimesonga sana. Saa hiyo hata nimejengeka mwili. Sasa nilikuwa ninakalia kiti, nikikalia kiti pale hata sitoshei. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wakikuja wanauliza sasa, nani anamwambia mahali hapa? Hata siku anamwambia ni mimi. Yesu apewe sifa. Kwa sababu hata mwili unakataa. Kuna wakati nimeenda kutafuta kazi. Watu wengine wanahudumiwa na mimi sionekani. Mimi naonekana tu huyu ni mtoto tu amekuja hapa. Wacha tuhudumie hawa wakubwa. Ninawaombea Mungu awavike afya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukikanyaga hivyo unaondokewa. Hata nimeona mtu ambaye hauna gari na uko na afya. Umejengeka mwili, sema una afya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda pale kwa bili gari, mtu anakubeba anakuambia aingie nikufikisha pale uchukue gari lako. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe utamwambia hauna gari? Wewe mwambie kabisa nipo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia sasa, wewe sasa unajua kanisani huo unaendaje? Najua unatoka mbali. Najua uko na gari lako. Namwambia ninatumia langu, ninatumia lile Mungu anataka mpaka ninafika. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuvika neema. Haleluya. Biblia inasema yule ambao hana kitu aseme ako nacho. Yule ako nacho na ukae kama hauna. Watu hawatajua kwa sababu wema wa Mungu unakutosha. Kwa hivyo Danieli walipoambiwa wapewe vyakula walikataa. Wapewe vyakula, nyama, divai, vyakula vya mfalme vinapimwa sawa sawa. Ninasikia wakati hakukuwa na teknolojia. Hata ukisikia wafalme walikuwa wanachukua kama ni paka. Walikuwa hawakosi kuwa na paka. Analetewa chakula, akiletewa chakula hakuli kwanza, anampa paka. Anamuangalia angalia, akiona anakula vizuri, anajua hakina sumu, anakula. Bwana Yesu apewe sifa. Hata saa hii kinapimwa. Hauwezi mpatia tu hata mfalme saa hii chakula cha aina yoyote, ati akuje kwako akule. Lazima kuwe kumefanywa mpango kabambe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hawa wakasema sisi hatutakula hicho chakula. Hatutajitia najisi na chakula cha mfalme. Alisema tupatieni mtama, tupatieni mboga. Yule anaitwa, kuna jina anaitwa hapo, yule aliyekuwa amepewa hiyo kazi. Tumesema katika Danieli 1:15. Ukifungua hapo utaona. Akamwambia mimi mtanitia katika matatizo. Mtanitia katika matatizo kwa sababu mkienda mbele ya mfalme mtakuwa watu ambao hamna afya. Mtakuwa watu ambao mmedhoofika. Bwana Yesu apewe sifa. Nani ameambia watu usipokula chakula cha mfalme utadhoofika? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na nyinyi bado mnajitia unajisi na pesa. Unajua hata sasa hivi nimesikia Watu wanapewa pesa sawasawa ndio waweze kufanya uchaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tujihadhari. Sio fedha zozote tunazikula. Sio pesa zozote watu wakipeana unachukua unakula. Bwana Yesu apewe sifa. Pesa zingine si nzuri sisi wa Kristo. Apewe sifa. Na watoto wenu wapendi chakula kwa imani kile Mungu amekupa, na watazidi kujengeka. Haleluya. Unajua shida ambao watu wako nao wakigonjeka ni kutafuta miungu ya uponyaji. Wanatafuta waganga na wachawi. Lakini nakwambia ukitafuta miungu kwa uponyaji, kuna mtu wa Mungu anaitwa Ahazia. Alikuwa ni mfalme, akaanguka orofani. Alikuwa mfalme wa Moabu. Akiwa kwa dirisha kwa ghorofa akaanguka, akavunjika. Akachukua watumishi wake, akawatuma wajumbe waende kwa miungu anaitwa Baal-zebubu, mungu wa Ekroni, aende aulize kama atapona. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikasirika, akatuma malaika akamwambia Eliya, enda umwambie atakufa, kwa sababu ameenda kutafuta ushauri kwa mungu mgeni, kwa Baal-zebubu. Tusitafute msaada kwa miungu migeni. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tunataka kuishi, na ninajua tunataka kuishi, tumwendee huyu Mungu. Nimemwambia mpendwa, huyu Mungu anaponya magonjwa ya kila aina. Haijalishi ni ugonjwa upi. Watu wanasema ati magonjwa hayana dawa kama ukimwi. Kwa Mungu watu wanaponywa. Watu wanasema saratani, watu hawaponi. Mmeona hapa watu wameponywa. Mmeona magonjwa ya sukari, watu wameponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ugonjwa Mungu hawezi ponya. Na tuangalie aina za magonjwa ambazo watu wanaponywa leo. Magonjwa ya mioyo watu wanaponywa leo. Unajua kuna magonjwa ya mioyo. Watu wanaponywa magonjwa ya mioyo. Watu ni wagonjwa. Mioyo ya watu imegonjeka. Watu wanapokwazwa na wengine wanagonjeka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mtu saa hii unaumia. Uliambiwa kitu na mtu, umebeba mzigo, umegonjeka moyo. Mungu akuponye siku ya leo. Yakobo 5:16 inasema, muungane dhambi zenu ninyi kwa ninyi, muombeane mpate kuponywa. Mtu amekukosea, muende ukamwambia umenikosea, nimekusamehe, msameheane. Haya magonjwa ya moyo watu wanaponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wamekosana na watoto, watoto wanagonjeka, wazazi wanagonjeka. Siku ya leo mioyo inaponywa. Mithali 13:12 inasema hata kama umetarajia kitu kikikawia, moyo wa mtu huo unaugua. Umetarajia utapewa mshahara, unakawia, watu huwa wanaugua moyo, unaanza kuwa na stress. Mimi kuna wakati nilipatwa na stress kwa sababu nimekosa kazi, niligonjeka mpaka ulcers. Kitu kikitarajiwa ukikose, Biblia inasema moyo unaugua. Mungu aweze kuwaponya mioyo, msije mkaendelea kuugua. Hata Mungu akasema katika Yeremia 17 mstari wa 9, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Moyo ukigonjeka, hata mauti inaweza andama mtu. Siku ya leo Mungu awaponye magonjwa ya mioyo, msiendelee kuwa na magonjwa ya mioyo. Bwana Yesu apewe sifa. Magonjwa mengine ni ambayo yanaathiri ardhi, nchi inaugua, shamba la mtu linaugua, haupati mazao, mchanga unakaa umelaaniwa, haupati mazao. Eliya kwa mfano katika Wafalme wa Pili sura ya pili 19 hadi 22, Biblia inasema watu wa mji wa Yeriko walimwendea akamwambia, mji wetu ni mzuri, lakini maji hayafai, mimea inazaa mapooza, watu hawapati mazao, watu wanakufa. Akamwambia, nipatieni chombo kipya. Na Biblia inasema akaweka chumvi, kisha akaenda akatupa pale, na yale maji yakapo.